Ungependa kujua nini kinaendelea sasa hivi, maana mwanao amefia huko Marekani.
Kwa kweli tunashukuru Watanzania sana, tunamuona Mungu wakati huu. Watanzania wamekuwa wanatusapoti tangu siku ya kwanza tukipata taarifa hii. Kwa hiyo tunaendelea kuchanga ili kuweza kumleta mtoto wetu nyumbani.
Labda kwa faida ya Watanzania ambao hawakujua nini kilitokea, hebu wadokeze kwamba mwanenu alifariki katika mazingira gani?
Kwa kweli ni kama mlivyosikia kwenye mtandao, kwa ufupi alipigwa risasi akafariki hapo hapo akiwa njiani kwenye gari. Yeah.
Aha. Kilitokea kisa gani mpaka akapigwa risasi?
Ni road accident ambapo alikuwa ana drive akagonga gari la mbele yake. Yule mwenye gari akashuka akammiminia risasi mfululizo
Aha.
kusababisha umauti wake.
Risasi kama ngapi hivi labda kwa makisio?
Siko sure sana, lakini vyombo vya nje viliripoti, nadhani baada ya kufanya uchunguzi wao walisema ni 6.
Nini kinaendelea kwa utaratibu wa kisheria baada ya tukio hilo?
Taarifa za awali tulisikia kwamba mtuhumiwa amekamatwa. Sisi kama familia sasa hivi tuko kwenye kipindi cha maombolezo na kupambana kuhakikisha tunaleta mwili na kuzika, then hayo mengine nadhani ni baadaye tutaweza kufuatilia zaidi, lakini kwa sasa tuko kwenye kipindi cha kuhakikisha tunazika kwanza.
Aha, vipi hizo pesa zikikusanywa, matarajio yake yamefikia kuweza kuleta mwili?
Yeah, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kweli sana sana sana. Maendeleo sio mabaya kwa kweli. Yeah.
Kwa hiyo ni lini mwili unatarajiwa kutoka hapa nchini?
Mwili unatarajiwa kuondoka Marekani siku ya Jumapili kama hakutakuwa na mabadiliko, kwa sababu wanamalizia dokumenti za mwisho na vitu vichache ambavyo vimebakia ili waweze kuanza safari. Hivyo kama hakutakuwa na mabadiliko wataondoka Jumapili kuanza safari ya kuja Tanzania.
Na kwa makisio anaweza kufika hapa nchini Tanzania ni juma ngapi?
By Jumanne tuwe na uhakika kupokea mwili.
Aha. Na mmejipanga kuzika kwenye makaburi gani sijui?
Kwa kweli hatutazika Dar es Salaam, tutasafirisha kwenda Morogoro Ifakara.
Tunaomba kujua umri wa marehemu na labda kama alikuwa na familia.
Hapana, Humphrey bado ni kijana mdogo, alikuwa na miaka 20, bado yuko chini ya wazazi.
Okay. Na historia fupi ya marehemu.
Kama mlivyosikia, Humphrey alizaliwa hapa Tanzania mwezi wa 4 tarehe 5 mwaka 2001 katika hospitali ya Aga Khan, na aliishi Tanzania na wazazi wake mpaka mwaka 2012 kwenda kuanza kuishi Marekani. Yeah. Alisoma katika shule ya msingi Academic Mikocheni hapo. Yeah. Tunatarajia tukipokea mwili tutafika hapa, tutakuwa na taratibu zote, tutakula pamoja na kushukuru Mungu, then tutakuwa na ibada katika kanisa Katoliki Kijitonyama, sio mbali sana na maeneo ya hapa, then tutaaga kanisani, then tutaanza safari ya kwenda Morogoro.
Safari ya kusafirisha ni juma ngapi?
Sasa ratiba hasa itategemea kutokana tunatofautiana masaa na siku. Kwa hiyo kama mwili utaingia alfajiri ya Jumanne, siku hiyo Jumanne zoezi itafanyika. Kama itategemea kama utaingia alfajiri siku hiyo, kwa maana hiyo zoezi la ibada, kuaga na kusafiri.
Na msema wazazi wake walikuwa wakiishi Marekani pamoja naye. Vipi walikuwa wanafanya shughuli gani labda huko Marekani?
Walikuwa wanafanya kazi na watoto wanasoma. Yeah.
Kwa maisha ya wazazi kwa kifupi ndio yalikuwa huko Marekani.
Yes, yalikuwa huko.
Na msiba hapa sijui kwa nani?
Hapa ni kwa bibi yake na Humphrey mzaa mama.
Bibi wa marehemu Humphrey ambaye atatuelezea alivyokuwa akiishi maisha yake na marehemu huyu mjukuu wake.
Kuwa na mimi kwa sababu akija nawaambia napenda kula vyakula vya Tanzania, nawapikia vizuri kwa sababu Tanzania anapenda kupika mara nyingi, wanafurahi, wana enjoy. Lakini hata mama alikuwa ananiambia tunapofikia baada ya miaka 2 kuja wanafurahi sana kuja kwangu. Ndio wanafurahi sana. Basi kama binadamu. Juzi walipanga kuja ikashindikana, mama aliniambia tumepanga ikashindikana kwa sababu ya corona. Tunategemea kwamba wangekuja mwakani tena mwezi wa 6. Kabla ya hapo hawajafika, Jumamosi iliyopita, sikumbuki hata tarehe ngapi, taarifa asubuhi mapema Jumamosi nilipata toka kanisani kwamba mjukuu wako Humphrey amefariki. Kwa tangu hapo mpaka sasa tangu sijawahi kuona matokeo. Nahitaji tena sana kwa ajili ya mjukuu.
Wangu kwa ajili ya binti yangu ambayo ameachwa wakati mgumu sana kwangu mimi. Kwa kweli nimeumia sana kama bibi, lakini basi naamini mwanangu ameumia sana kwa sababu alikuwa anampenda sana watoto wake na mimi hasa mke alikuwa anampenda kwa karibu zaidi.
Nasikia alikuwa akisoma mjukuu wako, sijui alikuwa akisoma masomo gani huko Marekani?
Kama nilivyosikia alikuwa anasoma masomo ya engineering ya science sio.
Tunajua bibi na mjukuu wanakuwa na maongezi mengi sana. Sasa labda mara ya mwisho mjukuu wako mlizungumza nini?
Kwa kweli ni muda miaka 3 iliyopita, vitu hivi vimeshakuwa vya watu wazima. Sikumbuki sana, lakini mambo ya kutakiana kila la heri tunapowapokea au tunapowasindikiza. Lakini nitakuja sema atakuja, napenda sana Tanzania, na wakikazana kwamba natamani wakishamaliza masomo warudi Tanzania nyumbani, kwamba ni kuzuri zaidi, hasa kwa upande wa vyakula kuliko kule kwao.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.